Kwa majina naitwa Samuel Richard Nicholas Malimi, ni katibu wa jimbo la Sumve Chadema. Niko hapa kuzungumzia kauli ya makamu mwenyekiti kuhusu maandamano aliyoyatangaza. Nilikuwa nataka nishauri kauli ya makamu mwenyekiti ni kauli ambayo ni ya kishujaa, pia ni kauli ambayo ni nzuri, ila anachotaka kwenda kukifanya ni kujaribu tena kutuingiza wanachama wake kwenye matatizo tuliyopitia. Leo tunaenda kuandamana, kuna wanachama wetu bado wako gerezani, kuna wengine wamepotea. Hatukatai kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Lissu ana kesi mahakamani, na hii kesi kama mtu anajua ni ya mchongo, inaendelea. Ushauri wangu, nilikuwa napenda nikishauri chama changu, viongozi wangu, makamu mwenyekiti John Heche, kwa busara zako pia kwa hoja zako, nilikuwa nakuomba sana ishauri serikali ili iharakishe kesi ya Tundu Lissu huko mahakamani, ili mwenyekiti azidi kuachiwa, turudi pamoja kuungana naye katika ukombozi huu wananchi. Lakini ukisema tuingie barabarani tukaanze kuandamana, uone kama unatuletea hatari. Tupo tayari kuandamana, ila tunatoa ushauri mahakama isikilize hii kesi haraka sana. Hatuipangii mahakama nini cha kufanya, kwa sababu kesi ipo chini ya sheria, wao watajua. Ila ombi letu mahakama ipeleke hii kesi haraka haraka ili kesi iwahi kuisha. Nilikuwa napenda nishauri na majimbo mengine kokote mnatukusikia, tuungane kwa kauli moja, maandamano sio hoja. Chadema tuja kukimbilia maandamano, Chadema huwa tuna hoja. Maandamano ya Oktoba 29 tuliona alichofanyika, watu mpaka leo wengine vilema, wengine wamepotea, wengine mpaka leo wamefungwa. Kuna kesi ya katibu wetu kule Bunda mpaka leo inasikizwa kwa sababu ya hivi hivi tu vitu vya maandamano. Kwa hiyo kauli ya makamu mwenyekiti, nilikuwa naomba sana tuungane wote makatibu. Hii kauli sio ya kishujaa, ni kushindwa kujibu hoja. Basi mimi nilikuwa napenda kuishauri sana mahakama. Mahakama hii kesi iipeleke haraka haraka ili Tundu Lissu apate haki yake, kwa sababu tunajua tunachokipata huku tunakohangaika, chama kinaongozwa kina mwenyekiti, madhara yake tunayaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri sana kama katibu wa jimbo la Sumve, nilikuwa nashauri sana makamu mwenyekiti, pokea ushauri huu. Pia makatibu wenzetu, kuandamana sio hoja. Tusiipangie serikali nini cha kufanya, ila tunapenda tu kuiomba mahakama iharakishe kesi, mwenyekiti apate haki yake anayostahili.
Kwa majina naitwa Richard Shija Kazimoto, ni katibu kata ya Mwagi, jimbo la Sumve. Niko hapa kuongelea swala la makamu mwenyekiti wa chama kuhusu maandamano. Mimi nilikuwa naomba chama changu cha Chadema, kama ni issue kumtoa Tundu Lissu, hii nchi inaongozwa kwa demokrasia, zifuatwe taratibu. Chadema ina wanasheria wake, wajaribu kuifuata kwenda mahakamani kufuatilia swala la mheshimiwa Tundu Lissu. Sheria zipo, kama itaonekana Tundu Lissu hana shida ataachiwa, lakini kusema kwamba eti tuingie tena barabarani, tayari sisi Chadema tutaonekana saa zingine ni wakorofi, wakati nchi inaongozwa kidemokrasia. Sisi tunamumisi sana mheshimiwa Tundu Lissu na tunaathirika mno kwenye chama chetu. Kwanza hata sasa hivi nguvu tunaanza kukoswa. Uwepo wake akiwepo tayari na sisi anatupa hamasa hata kule kutafuta wanachama wengine. Naomba kabisa makamu mwenyekiti wa chama chetu, hebu tujaribu kufuata tu sheria, sheria zitachukua mkondo wake. Kama Tundu Lissu ana shida na serikali, sheria inajieleza yenyewe, itasema. Kama ni kesi ya Tundu Lissu ni ya uhaini itajulikana, lakini inavyoonekana tayari sheria ile Tundu Lissu amechukuliwa kwa sababu ya kisiasa. Ninaongea hivyo nikiwa na maana gani? Serikali mpaka sasa hivi tunavyojaribu kufuatilia hiyo kesi, Kuna mashahidi wa kujificha wasioonekana. Tayari pale inaonekana tayari ni kesi ya mchongo, ni ya kutafutia tu makosa ambayo sio yanayomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu. Mimi naomba tu chama changu ikiwezekana, ikiwapendeza, lakini makamu mwenyekiti wa chama chetu, hebu jaribu kututembelea na sisi huku tupate maoni, upate maoni yetu kutoka kwenye majimbo. Maana mnavyotoa tamko tu kule juu, ndio maana sasa na sisi tunaingia kwenye mkumbo huo. Saa zingine sisi huku tuna familia na Chadema tunafuatwa kama nini mtaani. Naomba mwenyekiti, hebu jaribu kututembelea kwenye majimbo, usikilize na sisi maoni yetu tunasemaje. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Sabaya, mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Sumve. Mimi nilikuwa nataka kujazia kwa katibu wa jimbo kwamba hichi kitu tumekisikia na tumekielewa, lakini haitakuwa vyema kwamba tuingie barabarani tukaanze kuandamana. Sisi ni wamama, tuna watoto wanatuhitaji. Leo tukianza tena kuanza misukosuko ya barabarani hatuwezi. Madhara yapo, sio kwa wanachama tu, ni kwa Watanzania, kwa sababu watu mkianzisha maandamano wengine watafuata tu kama vile mkumbo. Madhara yakipatikana hayataishia kwa mwanachama tu. Kuna wengine mpaka saa hizi maandamano ya hivi majuzi wako jela, wengine walikufa, wengine wako hospitalini. Kwa hiyo inaweza kajudia yale yale.
Kama hawatatusikiliza, hatutaendelea kukaa kimya na kunyamaza na kulia. Tutaitisha maandamano makubwa kwa nchi nzima ya kutaka sasa utawala dhalimu usikie na umwachie Tundu Lissu. Mwaka mzima umepita, hatuwezi tena kuendelea kukaa kimya, kuwataka wao kwa huruma yao waone mpaka lini watakapoamua kwa furaha yao kumwachia Lissu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.